Bana, ndiyo mzee wa shuka, habari za jioni, usiku wa saa 5 kasoro robo.
Habari za jioni ni nzuri kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko afya kabisa, mwenye afya tele.
Okay, vizuri. Na pengine mchezo wa Zambia dhidi ya Taifa Stars Tanzania, nafikiri umeshuhudia vema kabisa.
Aisee, mpira nimeushuhudia vyema kabisa, kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu japokuwa kwamba unaambiwa mpira ni mchezo wa makosa, tumefanya kosa moja limetuadhibu kwa sababu tumeshindwa kutumia advantage ya mchezaji mmoja aliyotolewa kwa kadi nyekundu, na imani kwamba wale walijilinda sana kwa kujua kwamba sasa hapa inabidi tutumie nguvu nyingi sana kwa ajili ya kushinda goli au kupata ushindi, lakini na imani kwamba Mwenyezi Mungu alivyotujalia kukipata kwa siku ya leo, kwa watu ambao tutapata pointi moja, tumeweza kufanikiwa kupata pointi moja. Lakini nikiangalia zaidi kwamba mechi ya leo imebadilika sana, ni tofauti na mchezo wa kwanza ulivyochezwa. Yaani kikosi kilichocheza leo kingecheza mechi iliyopita ya nani ya Morocco, tungepata sare au draw, yani hata tusingefungwa mara, hata kama tungefungwa tusingefungwa magoli kama tuliofungwa. Ila ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba bado kundi lipo wazi, bado tutapambana kadri ya uwezo wetu, na imani kwamba tutakapokutana na Kongo tutafanya jambo, na nafasi bado kundi, nafasi bado ipo na kundi lipo wazi kwamba yoyote anaweza kapita, sio Tanzania, sio Kongo, sio Zambia, yoyote yule anaweza kapita, kwamba tukasonga kwenda hata hatua ya 16 bora.
Na pengine mchezo ambao ulichezwa kwenye kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, utofauti wake ukoje mzee wa shuka?
Utofauti upo, na mimi na imani kwamba alafu kipindi cha kwanza timu imecheza vizuri sana, ila naona kwamba sabu zinakuja kutugharimu, tunashinda, yani sabu zinakuja kutugharimu, tunashindwa kufanya kitu ambacho kwamba kinaweza kikapushi timu ili iweze kuwa ile kuwa na performance nzuri kabisa, lakini tutafanyaje? Lakini ndio hivyo kwamba ndio jambo ambalo lilikuwa limetokea kwamba kitu ambacho tulikuwa tukiangalia kwanza ni kwa sabu zinatugharimu sometime na sometime zinafanya vizuri. Kwa siku ya leo mi naona kwamba kipindi cha pili tulipoa sana, tulipoa sana sana, ni tofauti na kipindi cha kwanza.
Na pengine hapo nimeona umepata kigugumizi kidogo. Watu wengi sana wameweza kulaumu sababu iliyofanyika ya Mudathir pamoja na Morris, ambapo goli lililofungwa la kichwa, lawama nyingi zimeenda kwa Mudathir kwamba alimwacha yule jamaa akawa yuko huru katika mpira wa kona uliopigwa na Clatous Chota Chama. Mudathir anastahili lawama hizi?
Mimi ndio maana nikasema kwamba makosa tulioyafanya ndio yalituadhibu. Hauwezi ukamlaumu mchezaji mmoja au wawili, kwa sababu ukiangalia ukimlaumu Mudathir kwa sababu yule aliyepiga kichwa amemuhama Mudathir akaenda kwa Samatta, amepiga kichwa mbele ya Samatta, Samatta akiwa anamwangalia, ameruka Samatta, yeye hajaruka. Kwa hiyo anaposema kwamba si Mudathir si nani, tusitoe lawama kwa mchezaji mmoja, inabidi tutoe lawama, kama ni kutoa lawama, tutoe lawama kwa wachezaji wote, kwa sababu timu ya taifa ni moja, nembo ni moja na taifa ni moja. Kwa hiyo sasa tukisema si fulani fulani fulani, ila isipokuwa kwamba makocha wa leo wametutendea haki kwamba hatukujua kama tutatoka hata pointi moja kwa siku ya leo kwamba katika mashindano haya, kwa sababu sisi michezo yote ambayo tumeshiriki ya AFCON tumezoea kwamba tunaenda tunarudi kama tulivyoenda, ila lakini na imani kwa sasa hivi tumeenda, sasa hivi leo tumepata pointi moja, na imani kama tukifanya vizuri mechi ijayo ya Kongo tutafanya vizuri na tuweze tukaibuka na ushindi. Na ndio maana nimesema toka mwanzo kwamba kundi bado liko wazi, bado ni gumu, hakuna ambaye unasema kwamba fulani anapita, hapana. Yaani Taifa Stars mwenyewe ana nafasi, Kongo ana nafasi na Zambia pia ana nafasi.
Lakini Mudathir yeye ameonekana kijilaumu sana, amekaa chini almost dakika 5 baada ya mpira kumalizika akiwa na jilaumu, na wachambuzi wengi wameweza kusema Mudathir ya haya pengine angeweza kumkabili yule bwana aliyefunga goli. Hili tunalizungumzaje kwa namna ambavyo yeye mwenyewe alionekana?
Mi na imani naweza nikasema kwamba lazima ajilaumu kwa sababu anaona kabisa ile nafasi ilikuwa ni yake ya kumdhibiti yule mtu. Kwa nini alimpita yule mtu na akamtoka kaenda katika kufunga goli? Kwa hiyo lazima ajilaumu kwamba ujue, ndio maana kwamba siku zote kwamba sisi inabidi tuangalie Haiwezekaniki mtu ambaye ni mpinzani wako unamwacha unampeleka mbele, wewe unakaa nyuma, uangalie kwamba itakuwaje. Baada ya kusema kwamba huyu muweke nyuma, wewe ukae mbele, lakini sisi tumekuwa ni watu wa kuwaweka watu wa hatari sana mbele, alafu sisi tunakaa nyuma sana. Hapo kutoroka sasa tunaanza kujilaumu. Tumeshapoteza, tumetoka na pointi moja. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wazima na wachezaji wawe na afya njema, kwamba tutakapokutana na Kongo tujue jambo gani tunaweza tukalifanya, kwamba na imani wamejifunza kutokana na makosa walioyafanya leo, na imani inshallah Mwenyezi Mungu akijalia mechi na Kongo watafanya vizuri, hawatarudia makosa kama waliyofanya leo.
Na tukimalizia, pengine utabiri wako kuelekea mechi ya Tanzania dhidi ya Kongo, mechi ambayo itabeba matumaini ya Taifa Stars kuweza kusonga hatua inayofuata. Maana yake Taifa Stars ndiyo timu ambayo iko mwisho. Nini ambacho pengine nje ya boksi unakitazama mzee wa shuka kama mtabiri, lakini pia mdau wa soka hapa nchini Tanzania?
Cha msingi tu ni kwamba Watanzania wote kwa ujumla tuendelee kuomba dua, sala na maombi vitawale. Vitakapotawala hivyo vitu, na imani kwamba tunaweza tukafanya jambo naweza likaenda, ila isipokuwa kwamba hata ujue sometimes sisi imani zetu huwa zinatupa tukiwa tupo karibu na timu. Sasa ukiwa uko mbali na timu unashindwa hata ufanye nini ili kwa ajili ya kupata imani ya kutoa hata utabiri, utakuwa usababisha mpaka mtu ufanye hivi kwamba leo Taifa Stars itakuwa iko hivi. Lakini kwa sababu niko mbali, ni kwamba kila Mtanzania ni dua na sala na maombi vitawale, tunaweza tukaibuka na ushindi. Kwa sababu mimi niko mbali na timu, ningekuwa niko jirani na timu ndio ningekuwa na jambo zito la kuongea. Kwanza na imani kwamba hata hii ya leo tusingepoteza, kwa tusingetoka na pointi moja, tungetoka na pointi tatu.
Mimi nakuamini sana mzee wa shuka. Nihitajie wachezaji wako watatu bora katika mechi ya leo wa Taifa Stars.
Wachezaji bora wa leo wa Taifa Stars, wa kwanza ni Godfrey Msuva, wa pili ni Faisali. Faisali kafanya vizuri sana alivyotoka, kwa kweli kusema kweli timu imepwaya. Yaani kutoka kwa Faisali kumepwaya, yaani timu imepwaya. Na mwingine wa tatu ni Baka. Baka naye kafanya jambo vizuri sana, kwa sababu ana imani kwamba kuna mchezaji alikuwa yuko upande wa Baka, akaamua kumhama Baka, akahamia sehemu nyingine, akaona hii ni namba nyingine ambayo kwamba siwezi kupita kwenda kufanya jambo.
Bana, mimi nikushukuru na nikutakie usiku mwema mzee wa shuka, na asante kwa kuwa nasi Mashushi TV kwa muda huu ambapo umeweza kutupa maoni mawili matatu kuhusu mchezo na tathmini ya mchezo ambao umemalizika Zambia dhidi ya Taifa Stars.
Amina, shukuru.